Hivyo hivyo nimesikia, nimesema nikiwa natoka kule, habari ya matundu ya vyoo. Sisi ni nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na reli ndefu. Tumejenga reli ndefu Afrika nzima, hakuna nchi na reli ndefu tena ya kisasa. Ukisasa wake tumelingana na nchi za Ulaya, na kuna nchi za Ulaya tumezizidi, tumeyazidi hata mataifa makubwa. Sasa hatuwezi tukawa na habari ya kwamba kuna shule watoto wanapanga foleni kwenda kujisaidia eti hakuna matundu ya vyoo. Huu ni uzembe ambao haukubaliki. Sasa ninyi hapa natoa tu maelekezo, na miezi 6 baada ya hapo sitaki kusikia habari ya shule haina matundu ya vyoo. Haya mambo tumeendelea tu kuyazoea kuona ni jambo la kawaida. Tunakuwaje na wanafunzi 700, 1000 alafu hawana vyoo karne hii? Tunakuwaje na ujasiri wa kusema kuna wanafunzi wako pale na serikali ipo kwamba hawana vyoo? Tena maeneo mengine ni uzembe tu, wala sio kwamba fedha haipo. Uzembe tu wa watu wamezoea hivyo tu, wamezoea matatizo. Nilipita mkoa mmoja, fedha ya kujenga vyoo imeshapelekwa mwaka mmoja mzima hawajajenga vyoo na fedha ipo, na watoto wanapanga foleni na wanataka tuwaambie kwa lugha ya staha kwamba hili mmekosea. Nikamwambia mkuu wa mkoa, kama hiyo shule iko karibu, wapeleke wanafunzi wote wale wao wanajisaidia kwa mkurugenzi na kwa afisa elimu. Hatuwezi tukaanza kuweka staha kwenye uzembe, uvivu, hujuma. Serikali nzima tuonekane wahovyo. Fedha rais ameshapeleka, watu hawachimbi vyoo kwa ajili ya wanafunzi. Sasa nimesikia na lingine hapa, nitumie jukwaa la hapa kuelekeza na mikoa mingine habari ya shule kukosa madawati. Tunawekaje bajeti za kununua magari ya nyongeza na watoto wanakaa chini? Tunachaje watoto wakae chini? Hata mkoa wenye mbao watoto wakae chini. Katibu tawala, ongea na wataalamu wako, wakurugenzi wa kila halmashauri, fanyeni sensa, madawati yanatakiwa mangapi? Nataka hili na lenyewe liishe. Hii habari ya kwamba kuna shule watoto wanakaa chini, kuna shule haina madawati, hili na lenyewe nitakaporudi kukagua, kufuatilia maelekezo niliyoyatoa, sitaki kuja kusikia kuna shule haina madawati. Wiki ijayo mnaanza kuwasilisha bajeti za mikoa. Sitaki kusikia habari ya matundu ya vyoo, sitaki kusikia habari ya watoto wanakaa chini. Pangeni upya vipaumbele vyenu.